Sisi tukisema okay, watu wamekufa, tuache tu maisha yaendelee na sisi pia, kwa sababu maisha yetu yanaenda tu sawa, basi tuachane nao hao watu, tusingekuwepo hapa. Lakini sisi tupo na tupo, na hebu fikiria, sisi tupo kuanzia mwezi wa 11 tarehe 4 sijui tarehe 3 ule mtandao unafunguliwa, tupo live 24/7 kuanzia hiyo siku mpaka leo, mpaka leo hii.
Sasa je, mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa mfano watu ambao wako diaspora sawa, basi haya umetukana mimi hapa niko Tanzania. Haya, hawa watu ambao wako diaspora unafikiri wana shida gani kwamba wakuongelee wewe haki yako wakuongelee? Au wanaweza wakakaa huko wakaangalia yanayoendelea Tanzania na wasiongee kitu chochote, wanakula, wanafanya mambo yao, wanalipwa mishahara yao mizuri, wanafanya mambo yao, lakini hata hawaelewi, wanakuwa wapumbavu wapumbavu.
Kwa sababu wao huko tayari wengine wana uraia wa huko moja kwa moja, huko hawana kitu cha kupoteza. Kuna watu wazazi wao huko washakufa, yani wameenda huko, maisha ndio yameanza huko, familia yao, watoto wao wako huko, huku wana ndugu tu wajomba, si baba mkubwa, si baba mdogo, ambao pia hawana nguvu sana hivyo kihivyo. Lakini pia unakuta watu wanasema, yani watu wanapigania nchi ambayo tayari wameshaamua, wameshaikana. Hebu just imagine, watu wamekana uraia wa nchi fulani, wako sasa hivi ni watu wa nchi fulani, lakini bado wanaipambania hiyo nchi kutokana na yale wanaoyaona kwenye nchi yao, jinsi yalivyokuwa magumu na ambavyo hayastahili wananchi wa hiyo nchi walipotokea wanayofanyiwa. Lakini yawe majitu sasa. Unajua hicho kitu Loveness imekigundua kwa nini? Umeona kama sisi hapa wote sita ambao tuko hapa au wote 20 27 ambao tunasoma kwenye nani, unaweza ukashangaa hakuna hata mmoja ambaye amepoteza ndugu yake hapa, lakini sisi tuna uchungu na wale watu waliokufa kuliko wale ambao wamepoteza ndugu zao. Wale ambao wamepoteza ndugu zao ndio sasa hivi wanauza vitumbua, wanauza sijui vitu gani, wamefungua maduka, wanasema sasa hamna namna, maisha itabidi yaendelee, maisha itabidi yaendelee. Sisi ambao tuko hapa, unaweza kukuta sisi hatujapoteza kitu chochote kwenye nchi, hatujapoteza chochote chochote kile, wala hata hizo risasi sisi wala hazikutulenga, lakini sisi ndio tuko hapa kuwapambania watu ambao walipata shida. Sasa mimi nashindwa kuelewa yale yenyewe yaliyopata shida, mbona yamekaa kimya? Yaani shida nini? Oh, maisha tu lazima yaendelee, yaendelee, yaende wapi? Ili siku nyingine mje muuliwe tena, si ndio maana yake? Sisi Tanzania tubadilikeni, Tanzania tubadilikeni. Tanzania ni wabinafsi, wa Tanzania tuna roho mbaya. Sisi tunatakiwa tuwe na roho. Yaani mimi kuna kitu kimoja wanawaambiaga watu. Hebu jaribu kuishi kama binadamu. Ukiishi kama binadamu kuna mapungufu mengi sana utayaona kwa binadamu wenzako. Ila ukiishi kama mnyama huwezi kuona mapungufu ya binadamu wenzako. Sisi shida yetu ni kwamba sisi tuna ubinadamu mwingi kiasi cha kwamba binadamu wenzetu wakiumizwa sisi tunaumia. Lakini kama sisi tungekuwa tuna roho za unyama kama za hao ambao wapo maserikalini huko, sijui akina nani, sijui akina nani nani, sijui wanajiita mawaziri, sijui watu gani. Ni watu fulani ambao hawana roho za kibinadamu, wana roho za wanyama ambazo anaona okay, mimi mtoto wangu sasa hivi anasoma labda English medium, labda anasoma international school na namlipia milioni 10 kwa mwaka au milioni 20 kwa mwaka. Mamangu akiumwa nampeleka Ujerumani, mama mdogo akivunjika mguu nampeleka India, sijui wapi. Hawa watu wengine hawa ni wapumbavu tu. Lakini huwezi amini, mimi love ni waga nikipita mabarabarani nikiona mtu ana shida, mimi naoneaga huruma sana watu wanaosajili laini kwa kweli. Yaani kweli Mungu aniepushe. Mimi sio Mungu, lakini yani naombea yani nisije nikaje nikapata shida nikaja nikafanya kazi kama ile pale. Yani ni watu fulani ambao mimi sielewi hata wanapataga shilingi ngapi. Yaani maisha fulani ambayo siyaelewi kabisa. Yani kuna watu wa Tanzania wengi wanaishi maisha ambayo kwa sisi ambao hatujawahi kuyaishi au ambao tumeshavuka tunashindwa kuelewa yani kwamba wana survive vipi kwenye hii dunia.
Jeshi, usilaumu Watanzania kwa sababu Watanzania wamepandikiziwa uoga tangu wadogo.
Yani
Yaani tangu sisi tuko wadogo wamepandikiziwa uoga na uongo. Sema ukweli, waambie.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Uko sahihi, uko sahihi. Ni watu fulani ambao tunaishi kwenye maisha hatuna ukweli, na ndio maana mimi nikwambie kitu Damwana. Damwana, ndio maana unaona hata watu wakifanyiwa matendo ya unyanyasaji, hata Watanzania wakifanyiwa matendo ya unyanyasaji wanashindwa kusema. Yaani sijui kuna shida gani. Yaani unaweza ukakuta kuna mdada amewahi kubakwa. Yaani katika historia yake kuna mtu unakuta ashawahi kubakwa. Lakini eti ni siri yake eti. Yaani hivi kweli kwa Marekani kweli wewe umshike mdada upambane naye, ufanye naye mapenzi bila yeye kutaka, huwezi kutoboa. Mimi najua huwezi kutoboa.
Hapana, ufanye naye mapenzi, umguse tu mwili wake bila ruksa yake.
Huwezi kutoboa.
Hilo ni kosa kubwa sana hapo.
Umeona hicho kitu? Yaani sisi huku Tanzania hadi sheria zetu hata sijui zinafanya kazi gani.
Usifikiri yani eti Ulaya utakwenda klabu eti ukutane na mwanamke mkumbatie, mshike si maziwa, mshike matako kama Afrika. Hakuna hiyo. Hehe.
Damwana, unakumbuka ile kesi ya wale wakina nani, wale wanajeshi sijui wakina nani wale wakina Pimbi sijui wakina Kistuli sijui wanaitwaje?
Au
Wanaitwaje wale?
kesi ipi hiyo ya kubaka?
Ile mpaka video ika trend.
Ya yule mzee nani yule mzee yule alikuwa anaimba sio?
Mnaitiki yule dada
Umesikia jeshi
Wewe mwana
alikuwa ni na mume wa
Nyundo?
atuchanganya.
mtu.
Ya nani sijui yule.
Mwana atuchanganya.
Kuna mtu jeshi, kuna mtu alikuwa anaitwa Nyundo, nakumbuka hilo jina.
Nyundo Nyundo huyu
Eh,
Eh, ndo hao.
asema mzee. Nyundo ile video mimi nakwambia isingevuja. Yule mdada angekaa kimya na asingesema kitu chochote. Na ndio Tanzania jinsi ilivyo. Kuna wanawake wengi washapigwa mitungo. Wanawake hawa binti hawa ambao wamekuwa sasa hivi wana miaka 30, miaka 29, washapigwa pigwa mitungo sana huko na maboyfriend zao.
Especially hawa sijui wasanii sijui wa nini, wakienda kuomba hata si unaomba studio sijui nini, lazima alale na mtu, akiomba kazi mtu alale na mtu
Ndio hicho.
imekuwa hongo ya ngono, imekuwa kitu cha kawaida.
Kila sehemu wanachuo malekcha wanapiga miti wanachuo kweli kweli.
Walimu wa mashuleni wanatia mimba wanafunzi, eti mwalimu anatia mimba mwanafunzi shule hii, anahamisha shule nyingine ya kijijini, huko hawezi kwenda kuwatia mimba.
Na wanachuo eti
Oyo.
Ana kauli ya kusema.
Yaache dada. Yaache damwana.
Polisi anafanya kituko Dar es Salaam, anapelekwa Singida.
Yaache damwana hapo. Anapelekwa Singida akafanya kituko kingine. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa. Yaani kwa hicho chote ulichokuwa unakisema wewe ni kuhusiana na hicho kitu kinaitwa uoga ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Yaani ni kitu ambacho ni cha ajabu. Wanawake jamani Tanzania wananyanyasika. Mimi ni mwanaume, lakini ninaonea huruma wanawake. Just imagine. Yaani wanawake wenyewe hawajihurumii. Yaani wanawake wa Tanzania wenyewe hawajihurumii. Yaani kuna wanawake wanafanyiwa, kuna wanawake wanawekewa vilevi kwenye pombe, wanaenda. Imefikia kipindi sasa hivi Damwana wanaongeaga humu kwenye Instagram na wakuta, oh, usije ukaenda nyumbani kwa mwanaume. Siku hizi wanaume ukidate naye tu anakuambia njoo nitembelee, ukienda tu imeisha. Mimi mpaka najiuliza mbona wanahalalisha, mbona
Kwani kwa nini uende kwa mtu ambaye yuko single? Kwa nini ngoja. Unaona kama Ulaya ukikutana na mtu huwezi kwenda nyumbani kwake wala hawezi kuja kwako kwa sababu umfahamu eh.
Damwana, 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 unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu na yeye hana ruhusa ya kukufanyia wewe kitu chochote. Yaani hiyo iko wazi. Habari ya kwenda nyumbani kwa mtu
Ah, lakini wasikutane, kwa nini msikutane kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye nini mkapiga story? Kwani lazima uende nyumbani?
hata kama ni nyumbani kwake, hata kama ni nyumbani kwake, yaani kwenda nyumbani kwa mtu akuhalalishi yeye kukufanyia kitu anachokitaka.
Kwani nini?
Sijui unaelewa Damwana? Wewe kama kweli unaishi huko unaposema
Mama jeshi, jeshi kwa nchi yetu huwezi kumwambia mtu namna hiyo, kwa sababu wanapokwenda kwenye hiyo nyumba anaweza kukuta kuna wanaume watatu wanne, pengine wamejificha humo ndani wakamfanyia na akashindwa kusema.
sawa, wakishakufanyia wanatakiwa wale wote wachukuliwe hatua. Sasa shida ni kwamba yule anayefanyiwa, hata kama ni mwanaume mmoja, hata kama ni mwanaume mmoja, kwa sababu habari ya kutoka wewe Damwana unaweza ukatoka ukaenda kwa mtu nyumbani kwake na ukawa hauko tayari kufanya naye hicho kitu, umeenda just ni rafiki au kama ni mpenzi wako, lakini hauko tayari kufanya hicho kitu. Umefika muongee, mpige story na nini, sehemu ya utulivu. Lakini yani mambo yanayoendelea ni kwamba yani sisi tunahalalisha vitendo vya unyanyasaji kwa wanawake kama vitu haki. Unao mwanamke akija geto kwako atoboki, yani atoboi, hawezi kutoka hivi hivi. Mimi mpaka najiuliza hivi vitu vinawezaje kuendelea kwenye nchi yangu namna hii? Hivi haya mambo ndo jinsi yalivyo kila sehemu au yaani mbona sielewi hivi vitu vinaendeleaje? Mimi ninachokijua ulazimishi wa aina yoyote kwa mwanamke ni ubakaji. Mimi ninavyojua. Sijui sasa kama labda sijui sheria. Kama kuna mwanasheria hapa anirekebishe. Yaani ulazimishi wa aina yoyote ule, aidha labda umshike, umbusu kwa lazima, umvute kilazima, umchanie nguo kilazima, sijui umwekee sijui nini kwenye kilevi, sijui kwenye maji, sijui umwekee kwenye pombe, sijui umwekee kwenye chochote kile, ni ubakaji.
Hosti, ngoja jeshi dakika moja. Hosti, naomba mpandishe Uhuru jamani, au niweke moderator nikusaidie hapa chini. Mpandishe Uhuru mami.
Wote ni mamoderator, Jeshi moderator, Damwana moderator, Uhuru
Jamani, huyu si huyo hapo juu?
Ah, nimeona comment hapo chini nilikuwa sijamwangalia.
moderator.
Okay, sawa basi, sawa, endelea.
Mimi ndo ninavyojua, au kama Damwana mimi ninakosea kwamba hayo sio makosa, Tuhalalishe hilo na mimi nianze kufanya kuanzia leo jioni. Kwa sababu naona kama vile sielewi. Mimi nina wasiwasi.
We jeshi una wazimu eh?
Kweli mimi nina wasiwasi kishenzi, yani Dorcas. Kwa bahati mbaya nikanunua salio jingi ambalo yani siwezi kusema. Salio jingi, nikaomba nirudishiwe pesa yangu iwe tu ya kawaida, pesa yangu hata basi wakate hata shilingi 50,000 kwenye ile pesa. Walinigomea, wakaniambia hicho kitu hakiwezekani. Ina maana hasara iwe ya kwangu wakati mimi nimetumia nani yao, nimetumia mtandao wao kufanya hicho kitu na mtu kukosea na hela zipo. Mimi nilikwenda mpaka ofisini nikamwambia jamani, nimenunua hili salio, hili salio linajiunga kifurushi gani? Kama kweli ningekuwa nimenunua kwa kutaka, kuna kifurushi cha hii hela? Hakuna, lakini hatuna njia ya kusaidia kweli. Matapeli, yani kila sehemu ya sisi, yani Tanzania kila sehemu imeoza. Matapeli wanakuambia tuma hela kwenye namba hii, unatuma hiyo hela. Hizo namba zote, laini zote zimesajiliwa na alama za vidole. Lakini eti huyo tapeli hata kaa onekane, wanakuambia ukienda kule kushtaki unaambiwa wewe kuwa makini, wewe kuwa tu makini unapokuwa unatuma hela, fuatilia sana sijui nini. Matapeli sasa hivi ni wengi. Imeisha. Yaani nchi imekuwa ya ajabu ya ajabu, haieleweki kabisa. Kila sehemu aisee hapashikiki. Hii nchi kila sehemu wafanya biashara wanalalamika kodi. Sijui watu gani wanalalamika hivi. Hawa yani jamani. Sasa Tanzania tutakuja kufa aisee. Tutakufa na pressure. Si bado vijana wadogo, sijui kama hata miaka hiyo 30 tutakuja kuzidisha. Tutakuja kufa sote. Matatizo ni mengi, nchi ina matatizo kuanzia chini hadi juu, kila sehemu kuna matatizo. Kuna mtu alimpiga mtu na bastola ya kichwa, sijui alikuwepo kwenye wapi, sijui Costa Bay, kama mliona hiyo story. Kuna jamaa mmoja sijui alikuwa sijui nani nani, walikuwa wanagombania mwanamke, akampiga mwenzie na kitako cha bunduki akampasua pasua kwenye pua madamu. Ile kesi oh, polisi sijui nini, ile kesi imekwisha, haijulikani iko wapi. Yaani nchi haieleweki, yani nchi mtu yote, mtu anaweza kuja kukushika tu akakufira hii nchi. Akaamua tu akaja akakukuta sehemu akakuwekea bunduki kwenye mgongo, akwambia twende nikakufira, ukafirwa basi. Na ukaenda sehemu yoyote ukaambiwa kuwa tu makini na hawa wafiraji. Unajua wafiraji sasa hivi wamekuwa wengi, sijui nini, ndio utapewa habari hizo. Hakuna kitu kitakusaidia kwenye nchi. Hakuna kitu kitakusaidia kwenye nchi. Nchi imekuwa ya kisenge sana hii. Mimi nimechoka kwa kweli.
Unavyoambiwa kama watekaji wanavyoambiwa hivyo hivyo, unaambiwa kuwa makini na watekaji, hawajue tu watekaji.
Si ndio? Sasa kama mtu kweli eti wewe kwenye nchi hii kuna kikundi kwenye nchi kina nguvu kuliko serikali, yani kwanza kuliko polisi, kuliko wanajeshi, kuliko usalama wa taifa, kuliko majeshi yote, hicho kikundi na kina silaha nzito, kina pingu, kina magari ya kivita, Land Cruiser, kina uwezo wa kumfata mtu kwenye basi kikamshusha, kikasimamisha kwanza basi, kikamshusha huyo mtu kwenye basi, kikaondoka naye, kikamuua na kumwagia matindikali hicho kikundi, na kisijulikane, na miaka iende, na hicho kikundi kije kimkamate mtu mwingine mdude, sijui nani nani, kimuue, sijui kimfanyeje, sijui kimpoteze, asionekane mwili wake wala yeye paka leo, sijui ni mwaka na huyo hao watu wasijulikane. Nchi kweli jamani, tumefikia huko sisi kwamba mtu yani kweli hata kama sisi ni wewe kiasi gani tunashindwa jamani. Mimi nimechoka bana, mimi nimeshachoka na hii nchi bana. Mtu mwingine aongea, mimi nimechoka kabisa. Hakuna sehemu ya kushika kwenye hii nchi, hakuna sehemu ya kushika. Kila sehemu ni shagalabagala, kila sehemu ni shagalabagala.
Uhuru, ulikuwa umeomba kitu Uhuru, karibu mami.
Asante. Nilitaka kupiga wimbo wa harakati kama mnaniruhusu, lakini pia kama ni sio wakati mzuri, mnaenda mkaendelea na nondo, labda nitawapigia baadaye.
Piga kiasi watu watatapu hiyo 2 minutes, nyimbo ikiisha tunaendelea. Asante.
Haya, sawa.
Taptapuni basi, taptapuni guys. Tuendelee.
Okay.
Sisi ni jinsi watoto wa East Africa, hatuna oga. Safari hii tunatoka tena.
Kwa wale waliokufa mwezi 29, tunapigania nini? Tunataka uchaguzi urudiwe. Tunapigania nini? Tunataka viongozi hawa watoke madarakani, tufanye uchaguzi mwingine. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavipigania. Kwa hiyo hivyo ndio vitakuwa vitu vyetu ambavyo vinatupeleka barabarani sisi. Haya mambo mengine tutakutana nayo huko huko, lakini sisi sera zetu ndio hizo.
Hivyo vitu vifanyiwe kazi ili haya mambo ya huku live sio TikTok yaishe. Watoe katiba mpya, warudie uchaguzi, wale walioua watu wawajibishwe, haki kwa Watanzania wote ambao wananyimwaga haki zao wapewe haki zao. Kwisha habari. Live TikTok zitafungwa, kila mtu ataendelea na maisha yake. Kinyume na hapo, tutaendelea na hizi live mpaka pale tutakapoikomboa nchi. Kwa hiyo ndio utaratibu.
Asante jeshi. Jamani, watu mpande, tuje tuendeleze na mapambano tarehe 7 mwezi wa 7. Tunatokaje? Tufanye nini? Hivyo tusikae hapa kizembe, lazima CCM tuwape eka eka. Hawawezi kuendelea kukaa na amani wakati wameua ndugu zetu. Kwa hiyo mje hapa mpande, mtupe mikakati namna gani tunafanya kuelekea tarehe 7 mwezi wa 7. Mambo ni mengi, muda ni mchache, tumebakiza kama mwezi mmoja tu wa kutoka barabarani, na tunavyoenda kutoka barabarani siri ni namba, na ndio maana tunasisitiza kwamba huko mitaani jamani, tupate kila mtu uwe na kikundi chako. Kikundi huwezi kukipata hapa TikTok sababu hatujuani, na yenyewe ilivyo sasa hivi ni tuna, yani bado hatuwezi kumwamini mtu 100%. Kwa hiyo kwa nyumbani kwenu, mtaani kwako, tengeneza na watu wako watatu, wanne, watano, mnaanzia wapi? Mnaanzia nyumbani kwenu. Hapa hamna habari za kusema sisi tunakutana wapi, tunaanzia manyumbani kwetu. Kwa hiyo hivyo mikakati iwepo ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Leo nilikuwa naona wenzangu walikuwa wana zoezi la kwenda kucomment kule Instagram, watu wajue kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 tunarudi barabarani. Kwa hiyo yani ndio vitu sasa hivi vya kuvifanya ili tutengeneze namba ya watu wengi. Sasa hivi hawa CCM wa watu tumeshawakalia pabaya, kinamna yoyote ile hawawezi kumuua mtu, dunia nzima inawaangalia wao. Kwa hiyo ni kutoka barabarani kwa wingi. Yaani tarehe 7 mwezi wa 7 kitakachotusaidia sisi ni wingi wa watu. Tukitoka wengi barabarani tutafanikisha jambo letu, tunaenda kuichukua nchi mapema kwa sababu tulipofikia, yani Samia mwenyewe ndiye anachanganyikiwa akisikia kitu maandamano, kwa sababu anajua dunia nzima inamwangalia yeye. Kwa hiyo lazima tuhamasishane, tutengeneze namba ya watu wengi wengi wengi. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka barabarani. Tunatokaje? Hiyo kila mtu anajua, hatutoki kizembe, kwamba tunatoka kudai haki zetu, lakini hatutoki kizembe. Kila mtu anajua, sisi wote ni watu wazima na tunaelewa nini tunaongea hapa. Kwa hiyo tutoki kizembe, lakini tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka. Tumebakiza mwezi mmoja tu na kama wiki moja au mbili. Kwa hiyo mikakati sasa hivi taaruki kwa wingi, mikakati mtu aje hapa aseme tunafanyaje, yani hivyo ndio vitu vilivyobaki sasa hivi kuongea. Naona tumeshapiga sana Tanzania, tunajua kwamba hamna maji. Watanzania wanajua kwamba hospitali ni za kipumbavu. Watanzania wanajua kwamba CCM wameua watu, tunavijua vyote hivyo. Damana anaweza kaendelea kidogo.
Niko hapa namwosha mtoto nywele, hakuna shida. Jeshi kaza, kanyaga hapo kidogo ndugu yangu. Dakika 5 tu namosha nywele.
Huyu Dorcas huyu kakaa kimya. Wewe Dorcas wewe. Wewe Dorcas tutakomboa nchi kweli wewe. Dorcas.
Juu muongee. Jeshi niache.
Mna vya hivyo. Wewe zamu yako.
Pandeni juu tuzungumze. Hivi unadhani rahisi kuongea muda wote?
Wewe umeongea saa ngapi tangu tuwashe live yetu hiyo umekuja hapo?
Wewe umekuja umekuta hapa.
Ukawa unakula sambusa.
Walikuwa kwenye live kwa uhuru toka asubuhi hawa. Mimi nikaenda zangu kanisani ndo nimerudi nakuta ameshusha live.
Yaani leo nimeshinda live kuanzia asubuhi. Wewe jeshi wewe. Jamani tupande na nini Loveness, tunaongelea nini sasa hivi?
Sasa mimi kuanzia jana saa 7 usiku.
Abe?
Mikakati kuhusu tarehe 7 mwezi wa 7, yani tunafikiaje raia?
Ah, ngoja niwaambie kitu ambacho nimekisikia leo. Leo nilipata, sijui ni leo, niliingia YouTube nikaa nimeona mada inasemeje kweli. Hebu tupe mada wewe host. Leo niliingia YouTube nikaona sijui ni mdahalo uliandaliwa, sijui ni kikao, lakini nimeona wanasheria pale na ACT Wazalendo na watu fulani wako pale na wazee, nimeona pia na wazee wa Zanzibari wako pale. Basi wakawa wanajaribu kutoa hoja pale, kuzungumza, na walikuwa wameandika bango kwamba tunafanyeje kutoka hapa tulipo, kulinusuru taifa letu au kumaliza haya yanayoendelea. Basi nikaona pale kuna wazee na viongozi na wanasheria wanaongea, Jibishana pale kwa hoja, lakini kitu ambacho nilikielewa au niliona kabisa kina mwelekeo pale, tupo sehemu nzuri. Watu wote walikuwa wanataka ukweli na haki na uwajibikaji kwa watu waliofanya maovu. Kwa kila mtu alikuwa na maswali, lakini pale nikasikia kwamba wamewatumia barua wahusika au watuhumiwa wa haya yanayoendelea kwenye taifa letu, lakini hawajatokea. Kwa hiyo mzee mmoja akasema hiki kitendo cha wao kutokutokea hiki kinatupa picha ya kwamba hawa watu wamekataa na hawawezi kutupeleka tunapotaka, na tusitegemee kitu chochote kizuri kutoka kwao, sisi tuamue tunachoona ni sawa kwa upande wetu. Kwa hiyo yaani hicho kitu kimenifanya nione kabisa hatuko tu sisi wenyewe, tuna watu ambao wanasimama na sisi na tuna watu ambao hawapendezwi na yeye yanayoendelea, kwa sababu kuna mtu mmoja akazungumza pale akasema lazima kulikomboa hili taifa, lazima tukubali maridhiano sijui na nini. Wakamshambulia wale watu, wakamkashifu, wakamwambia hakikisha unaongea ukweli na haki kabla hujaongea maridhiano, na uongee uwajibikaji kabla hujasema kuhusu maridhiano. Akaenda akakaa. Kwa hiyo nikaona kabisa kuna watu wengi ambao hawakubali kinachoendelea, sio tu sisi vijana, bali kuna watu wengine ambao wanajua hawapo kwenye mifumo ya CCM. Huko CCM ni kikundi tu ambao kamejiamlia kufanya vitu vingi vya ajabu na kuumiza wananchi, lakini ukweli ni kwamba watu wengi sana hawapendezwi na hivi vinavyoendelea na wanapambana kwa namna yoyote kuhakikisha uwajibikaji unatokea kwenye taifa letu na haki inapatikana. Kwa hiyo hawa watu wachache ambao wanakuja mitandaoni humu wanapiga kelele ni wachache, yani ni hao hao mnawaona 20, sijui 10, sijui 5, ni hao hao. Huku mitaani watu wengi wamechoka, wanataka haki na wanataka usawa na wanataka uwajibikaji kwenye taifa lao. Nyewe wenyewe mtakuwa mmeona kwenye mikutano ya Chadema, hata wakiwa wanazungumza wakina Heche wanasema watu wameongezeka, hao ni watu wa mtaani, hao watu hawajasombwa na malori, hao watu hawajapewa pesa, hao watu hawajaja kwa sababu wamekuja kwa sababu kuna kitu wanaenda kula sijui wali. Hapana, hao watu wamekuja kwa mapenzi yao na wamesimama juani. Kwa hiyo hiyo ni picha mojawapo ya kusema kwamba 80% ya wananchi wa Tanganyika wanataka mabadiliko, wanataka haki, wamechoka na CCM wanachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo mimi imenipa nguvu kwa namna nyingine, kwa sababu nimeona kuna watu wengi ambao wanasimama na sisi, sio sisi tu vijana tulikuwa tunasema, tunapiga kelele, tulikuwa tunajua, tulikuwa tunatazama tu wale ambao wanavaa masuti wakiingia mabungeni kule, tunasema hawa watu hivi hawaoni kinachoendelea. Kumbe kuna watu wenye akili ambao hawapo kule ndani, lakini wapo nje, ni watu wazima na wanajua kabisa wanatakiwa hii taifa lipatiwe uwajibikaji, usawa, ukweli na haki, afu ndo amani iwepo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba vijana ambao tunakutana hapa TikTok, kitu ambacho hatutakiwi tukipe muda ni hawa ambao wanakuja kutupigia kelele humu ndani, kutushushia rival, kufanya nini. Yani hawa ni wachache, ni hao hao wachache mnaowaona, ni hawa ambao wanatumika, lakini huko nje hakuna kitu kama hicho. Watu wamechoka, wamechoka, wamechoka. Kwa hiyo kama tukipata nafasi, unajua kuna wakati Chadema wapo live tuka comment maandamano. Okay, yeah. Ni kitu kizuri, tuna comment kila mahali popote. Tena hapo kwenye Chadema ndo tuna comment kabisa, wajue sisi wananchi tunataka nini, kwa sababu hakuna njia yoyote ambayo inaweza kutupatia matokeo ambayo tunayataka au inaweza kutupatia haki bila kuandamana. Hatuwezi, hamna njia nyingine yoyote. Kwa hiyo ukiona kuna live ya Chadema huko, comment waambie. Nakumbuka nilikuwa nikienda kwenye hizo live nawaambia tunahitaji kitu kutoka kwenu, sisi wananchi tunahitaji, hata mkitupa tu go ahead mkatusaidia, inawezekana tukatoka. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumeona hata wenyewe wanapigania simama kwenye zamani, nawaambia hicho kitu sio sahihi, lakini sasa hivi tunaona kabisa wapo kwenye mstari mzuri na wanasimama kwenye haki. Kwa hiyo kama kuna wakati tutahitaji support kutoka kwao, mi binafsi naona ni sawa, au wao wakitangaza mambo yao, kwa sababu tunachopigania ni kitu kimoja, sisi kwetu tunaona ni sawa, wenyewe wanaonewa, wanapiga kelele, japo sisi sio wanasiasa, lakini tunasimama na mtu yoyote ambaye anapigania haki, mtu yoyote ambaye anasema ukweli, mtu yoyote ambaye anajua kutofautisha ubaya na uzuri, anayejua kwamba hiki ni tende, hiki ni stende. Hey, hosti kulikoni tena unataka kushusha live?
Hapana, nimesema ukimaliza wewe, kama hamna waongeaji tutakuwa tunaongea peke yetu.
Kama mnaongeaji, haya sawa jamani, mimi nishaongea siku nzima, naomba pande huko juu.
Hapa juu, yani vijana mnaogopa nini nyinyi? Eh? Nyinyi si ni wajukuu wa Kambona nyinyi, mpandeni hapa juu. Wa Kambona hakuwa kuogopa nyau. Hata wakati mtu anamiliki majeshi alisimama yani. Pandeni hapa juu mzungumze. Watanganyika. Tumefichwa mpaka historia za ndugu zetu ambao walikuwa ni majasiri. Mmefichwa mpaka historia ya Bibi Titi. Bibi Titi si ndo aliyeleta Kiswahili bungeni. Mbona hamwambiwi? Mnafundishwa tu Zinja Slopers na nini nini na nyani huko mashuleni. Hamfundishwi kwamba taifa lenu lilikuwa na majemedali ambao walisimama wakapigania. Mnafundishwa historia za uongo uongo. Ndio maana hata ujasiri hamna. Yaani mmetengenezewa hofu. Mkimwona askari anamshikashika risasi sijui bastola, hiyo ndio hofu mnatengenezewa. Mnanyang'anywa ujasiri wenu. Nyinyi simameni hapa nyinyi wajukuu wa wananili wa Mwanamalundi wa Mkwawa sijui Mkwawa wa Ngoni, amkeni hapa, mje hapa mkemee, msimame. Sisi ni Watanzania, sisi ni Watanganyika, sisi ni Waafrika, sisi tuna nguvu zetu, sisi tuna akili, tunajua kutofautisha. Sisi yani tumeshaukataa utumwa zamani sana. Kwa hiyo kama tuliweza kumfukuza sijui Mjerumani sijui mzungu, hatuwezi tunashinda vipi kumuondoa mkoloni Mwafrika mweusi anajaribu kututengenezea hofu kwenye nchi yetu wenyewe? Kitu haiwezekani, hii kitu haiwezekani. Yani inabidi vijana sasa hivi ikitokea kuna kiongozi yoyote amesimama kwenye nafasi pale juu, anajua kabisa hili jambo nikilitenda nikalipeleka kwa wananchi watanigeukia, watanilarua. Yaani anakuwa na hofu, anajua kabisa wananchi wa Tanganyika hawataki kabisa upumbavu, lazima watahoji, watasema ehe, hiki kinaenda wapi, hiki kinaenda wapi, kwa nini tunafikia hapa, kwa nini uchumi unashuka, kwa nini vitu vina gharama ya maisha inakuwa ya juu wakati tuna hiki tuna hiki. Yaani tukiwa vijana wa namna hiyo, taifa letu litajengeka kwa muda mchache sana, na tutafika sehemu ambayo kila mtu atakuwa anataka. Mimi nawaambiaga kila siku vijana, sio sisi tunaongea TikTok hapa ndo tunapitia wakati mgumu sana. Jamani, kuna watu huko mitaani yani unashinda hata wanaishije hawa watu. Sasa unajiuliza kama gharama za maisha zinakuwa ghali hivi, sukari tunaanza kuinunua kilo sijui 4,000, hawa wanawezaje kuhimili hawa watu ambao hata hela ya unga ni shida kwao, eh? Hata hela maji yenyewe wananunua, maji yenyewe wananunua ya chumvi sijui nini. Yani maisha ni ya ajabu sana. Watoto hata mashuleni tu hawana sare. Ikitokea tu kuna mtu ameenda shule fulani, amenunua nguo za watoto, amenunua daftari za watoto, basi tunampongeza huko mtandaoni, amefanya kitu kizuri. Lakini hii nchi na hali si nzuri. Tungeweza tukalima pamba, viwanda, tukatengeneza viwanda vyetu vijana, tukazalisha pamba, tukapeleka nguo huko vijijini. Mpaka leo tunaishi kwa misaada. Karne ya 20 hii, taifa lenye kila kitu, taifa ambao Uncle Sam ndo anajuaga hizi rekodi za hivi vitu, mimi sijui. Taifa sijui la ngapi linamiliki sijui nini jamani. Hapana, lazima tusimame kwa sababu tunajua taifa letu lina kila kitu na tuna sababu ya kupambana na kulijenga, na nguvu yetu sisi, na sisi vijana ndio nguvu ya kesho. Kwa hiyo kama tutaruhusu vijana wenye akili wanatekwa, kijana mwenye akili anatakiwa aishi kwa mashaka. Kijana ambaye anajua huu ni ubaya, huu ni ukemee, huu ni ufurahie, huyo mtu anapotezwa. Ndio maana tumeficha sura zetu hapa, kwa sababu tunaishi na watu ambao hawataki kuambiwa ukweli. Tunaishi kwa kujificha. Ukitaka kuongea kama upo kazini inabidi utoke ukajifiche. Tunaishi kwenye taifa yani ambalo limebeba watu ajabu ajabu. Yaani bora uwe chawa, bora uwe mtu mjinga mjinga, ukose akili, ushindwe kuitumia akili yako vizuri ili uishi. Tiba, nani yule ana yule profesa Tibaijuka akasema kitu kimoja kwamba hawa wanaoambiwa amani, amani ya hili taifa ni kukaa kimya, ni kunyamaza. Yaani wewe ukionewa ukae kimya, ukikanyagwa ukae kimya, ukiumizwa ukae kimya ili uwe na amani. Sasa hiyo sio amani, huo ni ujinga. Na hofu inaua kuliko tatizo lenyewe. Yaani hiyo hofu ulionayo inaweza ikakuumiza wewe kuliko hilo tatizo ambalo unatakiwa ulikabili huko mbele. Kwa hiyo inabidi kuna wakati sisi kama vijana tuseme hapana, tuishinde hofu, tushinde kila kitu, tusimame. Yaani mtu asikuguse kwenye kitu chako. Tuwe kama hawa ndugu zetu hawa jamii ya watu gani hawa? Waarabu. Waarabu huwezi kwenda kumchezea Mwarabu kwenye nchi yao. Mwarabu anaweza akavaa bomu akalipuke nalo kule, anajua kabisa taifa lake litabaki salama hata kama yeye amekufa.
Watu kama ni huwezi kukuta ujinga ujinga kwenye nchi yao, lazima wanaenda vitani, wanapambana, na ndio maana wanapigana wao kwa wao kwa sababu ya ujasiri, hata hawajali. Lakini sisi sasa tumekubali tukaliwe na watu ambao wanamiliki silaha kwa kodi zetu wenyewe. Hawa sisi ni wananchi ambao tumekuchagua wewe kama kiongozi, uende pale mbele, tukupe mahitaji yetu, tukupe kero zetu, timiza kero zetu. Jiona wewe umefanikiwa sasa. Wewe unajiona wewe umefanikiwa sasa, basi unatusahau sisi ambao tumekupa kibali cha kwenda pale. Mwisho wa siku ndio hivyo, hamtaki tena hata kibali kwa wananchi, bali mnaua wananchi ili mkae pale juu. Sasa wewe mtu ambaye amekuwa ili ya kutawala, unategemea kuna kitu kizuri kutoka kwake? Utakuwa unafikira gani wewe kwamba mtu amekuwa ili akutawale, alafu unasema huyo mtu atakupa kitu kizuri? Atakupa sanda. Si mnaletewa sanda, mnaletewa na matrekta ya kuchimba makaburi, mnaletewa sijui matrekta ya kuchimba makaburi, mnashinda kuletewa magreda ya kulima mashambani huko ili mazao, ili tusiwe na njaa kwenye nchi yetu, mnaletewa matrekta ya kuchimba makaburi. Ndio hicho kitu ambacho watawafanyia. Mwisho wa siku sera ni zile zile bungeni za ovyo, ambao hata mimi na elimu yangu ya darasa la 7 siwezi kwenda kuongea upumbavu kama ule. Kwa hiyo lazima vijana tusimame, tuseme hiki hapana, hiki ndio. Kwenye hili taifa letu tunajua nini tunataka. Mimi naamini sana kwenye nguvu ya vijana. Ha? Ukisoma hata sisi Wakristo tunasema kwamba nguvu za kinanili, Mungu anawapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu. Sasa wewe ni kijana unakuwa na nguvu. Kuna wakati wa ujana ambao unatakiwa ufanye kila kitu kabla zijafika zile nyakati ambazo utapelekwa mahali ambapo hautaki kwenda. Unataka kwenda klabu, unachukuliwa, unapelekwa msikitini, unapelekwa kanisani, kumbe unataka uende klabu, unataka kwenda uka sehemu fulani ambapo utapata hewa nzuri, unachukuliwa unawekwa ndani. Maana yake umekuwa mzee, huna nguvu. Sasa wewe bado ni kijana, unaweza kunyanyua mguu wako kwenda mahali unapotaka, alafu unakubali kukandamizwa, kuongozwa. Maana yake uzee wako utaburuzwa wewe. Yaani sio kama ujana wako unafanywa hivi na umekaa tu, uzee watakuburuza wewe. Leo tuko hapa, leo tunaamka na hili taifa letu, leo tuna vitu vingi ambavyo tufurahishi. Hii ni misingi mibovu ambayo ilitengenezwa jana. Leo tunaangalia kwa sababu jana ilikuwa mbovu, jana iliharibika, jana ilikuwa ni ya mateso, ndio maana leo tupo hapa tunahangaika kutengeneza. Kwa hiyo kama leo pia tukinyamaza, kesho ni ngumu, maana yake ni vizazi na vizazi vitakuwa vina kazi ya kupambana, kuumia, kupotea hivyo. Lakini kama kumbe jana wazazi wetu wangekemea hiki kitu, wangesema hapana, tunataka katiba mpya, wakajua kabisa, yani walikuwa hawajui. Sasa sisi wa Tanzania hatupendi kusoma, hatupendi kujifunza, yani ndio maana tunakanyagwa sana. Hatujui nini kinaendelea kwenye taifa letu, hatujui. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunajua kwamba Wamasai wanaumia, wanafukuzwa kwenye ardhi zao, wanyama wao wanauliwa, mazao yao yanaenda yanang'olewa na magari, wenye magari yao hayo, nyumba zinabomolewa wakiwa watu wamelala ndani, wanateseka, wanakimbia. Lakini makabila mengine tumenyamaza, hatujui. Okay, tuseme labda Watanganyika wengine wala hatujui wala hatujali, kwa sababu sio jamii yetu, labda kwa wao ndo wanahangaika. Haya, Usukumani huko Kahama juzi kati mgodi umedumbukia, ndugu zetu wamezikwa kule chini, polisi anawaita vijana. Yaani mimi ni kijana, polisi kaniita, ananiambia eti nikiri kwamba kule ndani hakuna watu. Yule kijana anasema mbele za watu, kwani na amani kule chini, uokozi unaendelea, hakuna mtu aliyeuawa. Watu wanampigia kelele, acha upumbavu, acha upumbavu. Sasa unajiuliza, yule aliyesimama mbele za watu kusema uongo na kati ya watu 200, wakati kule chini kuna watu wanakufa kule na hakuna vifaa vya kuokolea. Haya, likafinikwa hilo, mjasikia taarifa habari, mjasikia popote serikali imeongelea, na mnakuja kusikia ule mgodi ni mwana CCM anamiliki, mwana CCM. Yaani tujaambiwa ni waziri, tumeambiwa ni mwana CCM. Hatujaambiwa ni mbunge, tumeambiwa ni mwana CCM anamiliki mgodi. Hana uwezo wa kuchimba yeye. Wale vijana wetu ambao wanalipwa 5,000, sijui 10,000, sio 20,000, ndio wanachimba, wanauawa kule chini na wameshindwa kuwaokoa, kuwatoa. Vijana wenzao wamejaribu kwa uwezo wao, mwisho wa siku wako kule ndani wamefikiwa, sijui wamefanyaje. Ah, jamani, hii yote tumekaa tu kimya, hatuwezi.